Nimekuja kwa sababu nyingi sana, lakini sababu moja kubwa, nimekuja kwa sababu Mungu mnayemwabudu ndiye Mungu anayeniongoza katika utumishi nilionao. Nazo salamu nyingi kutoka kwa mke wangu ambaye nimekuwa mkijumuika naye katika ibada tofauti, na hakuwahi kujua kama mimi nilishawahi kufika hapa. Lakini nakumbuka kwenye mkesha mmoja wa vijana ambapo siku huwa nakaa naangalia wapi leo wanamwabudu Mungu. Nikipata kusikia ni mahala fulani huwa nanyanyuka. Siku moja baba mchungaji nilifika hapa, nikakutana na vijana wenzangu tukamwabudu Mungu, nikaondoka. Sasa wakati ananielekeza sikujua kama ananielekeza hapa, lakini nitoshe kusema anawasalimia sana. Na neno moja tu aliloniambia, ukifika pale usisahau kuniombea na mimi kama ambavyo huwa nakuombea siku zote. Lakini sambamba na hilo, nishukuru kwa kazi ya Mungu mnayoifanya, na nimshukuru sana mtumishi wa Mungu nanyi waumini wenzangu kwa siku zote ambazo mmekuwa mkiomba kwa ajili ya taifa letu, mkiomba kwa ajili ya rais wetu Magufuli, na mkiomba pia kwa ajili ya mkoa wetu, na mimi mkiniweka mbele za Mungu. Ninaamini mchango wenu katika Bwana ndio nguvu ya ukombozi na ushindi kwa kazi ya msalaba. Kwa kweli, moja ya jambo nilikuwa nafikiria sana ambalo leo nililiwaza nikasema ni vyema nikipata nafasi talisema. Katika zile sababu nyingi, mojawapo nimekuja kuwatia moyo. Kikawaida ninapaswa mimi kutiwa moyo, lakini nimekuja kutia moyo nikijua kwamba kazi zenu si bure mbele za Bwana. Tunapita katika kipindi cha kudhihirisha kazi ya msalaba. So kipindi tunachokipitia ni kipindi kinachotaka kila muumini, kila mwamini, kila Mkristo, kila mcha Mungu katika mkoa wetu akae mguu sawa na Mungu wake. Ukombozi wa kweli unaanza kwenye familia. Na familia ikikaa vizuri, mtaa utakaa vizuri, kata itakaa vizuri, wilaya, mkoa, hatimaye taifa litapeperusha bendera ya Yesu Kristo katika taifa. Wakati naanza, baba mchungaji uniruhusu, tukiwa nyumbani tunasema tu. Wakati naanza, hata mimi mwenyewe sikujua Mungu anataka nini. Na ndugu zangu, mfahamu historia ya vita ya madawa ya kulevya haijawahi kumwacha mtu salama ndani ya taifa letu. Kila aliyejaribu aidha alikufa, kila aliyejaribu aidha alifungwa, kila aliyejaribu aidha alipata kila aina ya msukosuko, na hatimaye jambo hilo likafanya waovu, wauaji, waliojipatia mali kwa njia isiyokuwa halali wakapata nguvu na kutengeneza hofu ya kwamba yoyote yule ajaribuye kushughulika nao atashughulikiwa. Na ndio maana katika hotuba yangu ya kwanza nilisema lazima uwe unamjua Mungu.
Na nilipoingia kwenye awamu ya tatu nikasema lazima uwe na uhakika na Mungu unayemwabudu. Kama una uhakika na Mungu unayemwabudu, nikasema usisubutu kuingia kwenye mapambano haya. Kwa naamini waumini wote wa dini zote wanaoendelea kuomba wana uhakika na Mungu wanayemwabudu. Naamini walioko upande wangu wanaoendelea kuniombea wana uhakika na Mungu wanayemwabudu. Kwani walio na hofu ya Mungu hawatakubali uovu huu utawale na haki ikandamizwe. Maswali yakawa mengi, baba mchungaji, njia gani hii? Njia sio sahihi. Nikasema neno, unapotaka kuwavusha watu kwenda ng'ambo ya pili, hakuna mjadala juu ya njia. Watu hawakuelewa. Naomba leo niwakumbushe wasomaji wa Biblia habari ya Mungu aliposema na Musa wakati wa kuwavusha wana wa Israeli katika ile bahari. Mungu alimuuliza Musa, una nini? Wakati Mungu anamuuliza Musa una nini, wana wa Israeli wameshachanganyikiwa, wanawayawaya, wamechanganyikiwa, hawajui waende wapi. Mbele wanaona kuna maji, nyuma wanaona jeshi la Farao linakuja. Ndivyo ambavyo wananchi wa mkoa wangu wa Dar es Salaam walifika pahala wakachanganyikiwa, wanaona kila wakipita mtaani watoto wanaongezeka kutumia madawa ya kulevya. Alafu wakiangalia nyuma hivyo wanaona wale majitu wauzaji wakubwa hawashikiki, hawakamatiki, wanatisha, wameparaganyika, wamechanganyikiwa, hawajui wapite wapi. Lakini Mungu akamuuliza Musa, una nini? Musa akasema nina fimbo. Hakuna pahala, baba mchungaji, labda mimi sijaisoma vizuri Biblia iliyosema Musa alipoambiwa kapige fimbo yako kwenye yale maji, kama kuna sehemu Musa alienda kuwauliza wafuasi wake na wanaowaongoza, eti Mungu amesema nichukue fimbo niipige pahala hapa ili iweze kupita. Sioni pahala ambapo Mungu aliwauliza Musa. Ninapoona Musa alichofanya, alipiga na bahari ikapasuka na wana wa Israeli wakapita. Hiyo ndio kazi niliyotumwa kuifanya. Hakuna mjadala. Na inafahamika ya kwamba wakati wa kupita inawezekana kabisa wana wa Israeli hawakuwa na namna, kwa sababu wakiangalia upande wa pili wanaona mlima, wakiangalia upande wa pili wanaona mlima maji, lakini maadamu Mungu amepasua njia, hawana ujanja, walipita. Hiyo ndio kazi niliyopewa. Na ndio maana huwa nasema hata nikiwa mkuu wa mkoa wa siku moja, ilmradi nimetimiza kusudi la Mungu, nina uhakika na mbingu yangu. Kwangu kuwa mkoa sio tatizo, tatizo kwangu naikamilishaje kazi ya Mungu aliyonipa hapa duniani. Waumini wenzangu na baba mchungaji, hapa tuko kwenye vita. Vita tulionayo si ya ulimwengu wa mwili, ni ya ulimwengu wa roho. Vita hii haipigwani kienyeji. Vita hii lazima umekaa sawa sawa katika ulimwengu wa roho, ambapo ukikamata neno linakupa nguvu ya Oh my God, my God, my. Hii kitu watu hawezi kuielewa. Hii habari. Mungu nisaidie. Hii habari ndio maana Mungu anasema akili zake Mungu ukitizama katika akili ya kibinadamu huwezi kuelewa. Rais wangu Magufuli anachohangaika hapa ni kuhakikisha hakuna mtoto hata mmoja hawezi kutoa elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Hawezi kuweka sheria ya bodi ya mikopo ya kuwakopesha watoto wasome kwa mkopo wa kodi ya serikali, alafu watoto wakaendelea kuwa wavuta bangi, watumiaji wa madawa ya kulevya. Rais gani atakayevumilia hilo? Mzazi gani mwenye akili timamu atakayechekelea hilo? Kiongozi gani mwenye ufahamu wa kimungu atakayefurahia hilo? Afu leo eti wanapambana na Makonda, lakini wanasahau Andiko linasema vita ni kwa ajili ya nani? Kama hawajui wamuulize Gideoni, atawapa story ya kwamba hata jeshi lake lilipozidi kuwa kubwa, Mungu akamwambia, sikiliza bana, ili jeshi unaokwenda nao sina uhakika nao, hebu wapeleke kwenye ule mto wakanywe maji kidogo, tuone wanakunywaje yale maji. Watakao kunywa tofauti na kuweka silaha weka pembeni. Nataka watu wachache, natafuta watu wachache watakaosimama upande wangu. Mungu hahitaji kundi la watu. Mungu hahitaji wingi wa watu. Akiamua kazi yake, hata punda ataitekeleza. Vita tulionayo wapendwa katika Bwana ni kati ya mauti na uzima. Vita tulionayo ni kati ya haki na dhuluma. Vita tulionayo ni kuhakikisha tunamtoa mtoto wa mtu fulani kwenye makucha ya shetani. Na hii kazi Yesu alishaifanya. Nikukumbushe. Alishaifanya. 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 Ukitaka kukumbuka alifanya wapi? Soma. Alikuja kufanya nini? Na ameeleza shetani ni baba wa uongo. Anafitinisha, anachonganisha, anaharibu, anateketeza, anaua. Lakini Yesu anafanya nini? Amekuja kurejesha kilichopotea pahala panapostahili kuwa. Ndio kazi anayoifanya Rais Magufuli, ndio kazi tunayoifanya wasaidizi wake, kurejesha kilichokuwa kimepotea, kimetekwa, ule uhuru. Mimi sijui kama watu wanafahamu. Unamkuta mtu anajichoma sindano hapa, mishipa yote ishakufa, anatafuta mshipa wa shingo hapa, sindano moja wanachangia watoto zaidi ya 20. Wengine nimewakuta matumbo yao yameharibika, wamebeba madawa mpaka wamepasuka, wengine wanakufa. Tanzania kupitia Dar es Salaam ndio imekuwa mlango. Mkisoma katika habari za malango mtaelewa ndugu zangu. Na ndio maana lugha hii inakuwa ni ngumu sana watu wengine kuelewa. Na msiumie kama ambavyo baba mchungaji amesema, tusiumizwe na maneno ya watu. Hizo ni dalili tu ya kwamba kazi tunayoifanya katika ulimwengu wa roho inalipa. Hakuna aliyemcha Mungu anayeweza kuacha kusimama katika hili kusudi ambalo rais wetu ametuelekeza, akabaki kupiga kelele zingine ndogo ndogo hizi ambazo hazina tija katika maisha. Wameenda sasa, wameshafika. Sijui kama unafahamu baba mchungaji, hata mke wangu sasa hivi anasema sio raia. Yaani sasa kila kunapokucha lango Dar es Salaam ndio lango letu kubwa la uchumi. Mkoa wangu unachangia 17%. 17%. Hakuna mkoa unaochangia kiwango kikubwa hivyo. Kama vile haitoshi, 80% ya mapato yanayokusanywa na TRA yanatoka Dar es Salaam. Ukisikia wanasema tumefikisha trilioni 1.1, jua 80% ya trilioni 1.1 imetoka Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio lango la uchumi. Ndio maana bandari, reli, viwanja vya ndege, viwanda tulivyo navyo, mwambao wetu wa bahari ni lango la uchumi. Lakini uchumi huu wako wameamua watu kutumia tena kwa lango la uchumi mbaya, uchumi wa kuua watoto wetu, uchumi wa kuua ndugu zetu, uchumi wa kuangamiza taifa letu. Dar es Salaam inafanyika sasa kuwa lango la kusambaza madawa ya kulevya. Mcha Mungu gani anaweza akakaa kwenye mkoa kama huu akaruhusu eti madawa yapite, alafu anajiita anamtumikia Mungu? Mcha Mungu gani anaweza karuhusu uovu uendelee kutawala katika mkoa wake, alafu huko anasema amewekwa mamlaka na Mungu? Mcha Mungu gani? Nikasema ninamjua alikuwa. Sitakaa kimya.
Na wala sitaruhusu kiovu kikatize katika anga ya utawala niliyopewa. Sababu Biblia inasema nimeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Nina function kutoka kwenye kile kiti. Sifanyi kazi kutoka kwenye vitu wanavyovifikiria. La hasha, soma Waefeso, tumeketishwa naye katika ulimwengu wa roho. Nina operate kutoka kwenye mamlaka ya juu sana. Ndio maana kila wakipiga Bwana anasema tusonge mbele, kwa sababu kusudio lako linakamilika. Ndio maana kila wakipiga Yesu anasema twende, wakati ndio sasa wa kulitangaza jina lipitalo majina yote, ni jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haiwezekani. Over my dead body, haiwezekani. As long as nimepewa mipaka, nimepewa bendera ya Tanzania, nimepewa mamlaka, nitasimama hata tone la mwisho, nitasimama hata dakika ya mwisho, nitasimama kuhakikisha jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai linainuliwa. Haikuwa rahisi walipoweka lile jiwe kwenye lile kaburi. Waliviringisha jiwe wakalisogeza mpaka pale, wakaweka lile jiwe, wakaweka na kila aina ya utaratibu wa ulinzi. Oh. Mwabudu Bwana.